Bwana vipi mtazamaji wa Mafie TV, bwana tunakuletea story kuhusiana na Simba Sport Club ambao bwana wako katika harakati za kusajili wachezaji ambao watawatumia katika msimu unaokuja, msimu wa 2025-26. Moja ya mchezaji ambaye bwana wamehusishwa naye na wapo naye kwenye mazungumzo ni moja ya mchezaji ambaye anatoka ndani ya kikosi cha Al Hilal ya pale Omdurman, lakini vile vile na klabu ya Plateau pale nchini Nigeria. Sasa moja ya kitu ambacho kimebaki kikiwacha wengi na maswali bwana, hii ni story ambayo tunakuletea kutoka ndani ya uongozi wa Simba. Bwana anayefanya transfer za wachezaji wapo watu wawili, lakini sasa Simba walifanya mazungumzo na Samba Conte wakakubaliana kila kitu, ila ikawa Simba wakakaa kimya. Nao wako kwenye mazungumzo na Halidi Diwai kwa ajili ya kuziba nafasi iliyoachwa na Mohamed Hussein Shabalala. Sasa kitu ambacho kimebaki kikiwashangaza wengi ni kwamba sasa kiongozi mmoja amefikia makubaliano na Kone na mwingine amefikia makubaliano na Diao. Lakini yote hii ni kwa ajili ya kurekebisha timu yao katika msimu unaokuja, maeneo ambayo yamekuwa wazi, ili wapate timu bora zaidi, na wako sokoni kwa ajili ya kutafuta kila mchezaji aliye bora ili kupata timu bora ya msimu unaokuja. Na siku zote obvious lazima upate timu bora ili uweze kutengeneza mafanikio kutokana na hao wachezaji. Sitoshangaa Simba kwa hichi ambacho wamekifanya, kwa sababu wanaangalia ni yupi mchezaji ambaye anaweza akadeliver na ni yupi mchezaji ambaye anaweza akawapa matokeo ambayo wao wanahitaji katika msimu unaofuata 25-26. Kwa hiyo ndio maana unaona wamekuwa wakihusishwa na wachezaji wengi, na pengine sehemu ambapo wanafanya mazungumzo wanaangalia pengine linaweza likawa ni hitaji la mwalimu katika mchezaji huyu ambaye tunamfuata. Kuna muda sajili nyingine na pengine vitu vingine ambavyo wanavyoamua kukaa kimya. Basi hii inachangia ya kwamba timu inapaswa kujengwa na wachezaji bora na sio tu bora wachezaji, ili mwalimu aweze akatengeneze timu na timu ilete matokeo. Endelea bwana kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV.